Taifa. Na matendo aliyofanya ni pamoja na kumchagua Bwana Chande na tume yake kusimamia swala hili muhimu, wakati kwanza hawaaminiki, pili hawaheshimiki, tatu ni wadwanzi. Peoples wamekuja na tume. Tume wa Tanzania wameikataa, hawaiamini, hawaiheshimu. Sasa hivi wamekuja na tume nyingine. Ya kwanza ilikuwa inaitwa kushughulikia sijui nini na nini. Ya pili sasa hivi wameita tume ya kijinai. Wakimaliza hii watakuja na tume wataita ya kiimani. Humo utaona Mashehe Ubwabwa, Maaskofu Kanjanja, wachungaji Mchwara, utawaona kwenye hiyo tume. Kwa sababu wanachofanya hao watu ni kutengeneza magenge au magenge ya kuwasafisha, ya kulinda maovu yao. Sasa sisi tunasema Watanzania hatutakubali tena, na swala hili la mauaji haliishi mpaka liishe, haliishi mpaka. Wamekuja na slogan saizi wanazunguka, never again, never again, never again, matako yenu. Peoples, hakuna, hakuna, hakuna never again mpaka kwanza tujue what happened, ni nini kilitokea, nani aliamrisha askari wakapiga risasi mama wa Geita aliyebeba mtoto mgongoni, mtoto mchanga malaika, anapigwa na risasi ya moto, risasi ambayo inanunuliwa kwa kodi zetu ili itumike kutulinda sisi na mali zetu, lakini sio zitumike dhidi ya uhai wetu. Imetosha, Watanzania hatutakiwi kukubali tena hii hali. Na katika hili tunatakiwa kuungana wote, wananchi wote wa Tanzania, wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara kama mimi, kwa sababu na hili lazima tuliweke wazi. Hawa CCM tukisimama kama hivi, wao wanasema wanataka madaraka, wanataka ubunge. Nani anataka ubunge? Mimi ni mfanyabiashara na nchi itulie ili uchumi ukue, watu wapate ajira. Full stop. Don't talk to me about ubunge. Peoples, tunatakiwa kuungana Watanzania wote ili kulikomboa hili taifa, makundi yote niliyoyataja. Na katika hili kikwazo chetu kimekuwa polisi. Polisi, shtukeni, shtukeni polisi, nawaambia kila ninakopita, hasa nyinyi polisi wadogo, mnatumika kutesa watu, kuua watu, kufunga watu. Mbona hali zenu bado choka mbaya? Mnafaidika na nini? Mmetumika. Tusikilizane nimalize. Polisi hawa, masela hawa, masista du hawa, mayanki kabisa hawa, hawa polisi. Polisi unatumika kutumia bunduki kupora uchaguzi ili CCM abaki madarakani. Wameshapita wao, wanaendelea kuiba, wanajenga majumba, wananunua maapartment kila sehemu duniani. Wao ume nini? Hata buti hawajakupa mpya. Na mwangalia yule dadangu pale, askari. Tulia, tulieni, tulieni. Nikimwangalia dadangu askari pale, na uhakika kwa shape ya mwili wake hawezi kuvaa kiatu zaidi ya saizi 5, lakini wamempa buti namba 9 ile pale amevaa. Kwa hiyo nyinyi askari, na mimi nafurahi sana, sisi tunafurahi sana ambapo wanawajaza askari kwenye mikutano yetu. Sisi hatuwachukulii kama tishio, tunachukulia ni sehemu ya nyomi la Watanzania ambalo tunalihutubia ukombozi, na tutabaki hivyo.
Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi ni waage, kunja ngumi. Dodoma people, people. Narudia tena, tumetoka Katoro tukaenda Geita, tukaenda Kahama, tukarudi Arusha nyomi la hatari. Leo tuko Dodoma, kote nyomi, chama chetu kiko juu. Wanaosema chama hiki kimekufa, anawaambia tena matako yao.
Peoples! Peoples! Asanteni sana Dodoma. Mheshimiwa Sugu atarudi akimsindikiza mwenyekiti ambaye analea kanda hii, Mheshimiwa Lema, au sio mwenyekiti? Kwa hiyo tusubiri kidogo tu, kutakuwa kuna phase 2, tunakuja kuwaambia ukweli. Naomba niwapeleke kanda ya Pwani. Naomba nimlete the heavyweight Boniface Jacob. Karibu sana usize na Dodoma.
DJ shikilia kidogo.